Karibu Tuzo Online.
Site, mambo vipi?
Eh bwana, safi, mambo vipi?
Burudani kabisa.
Niambie ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nipo salama. Nipo shwari kabisa kama ulivyoona. Kariakoo iko shwari, Kariakoo imetulia na Dar es Salaam kwa ujumla imetulia, yani mambo ni bulbul, mambo yako safi kabisa.
Bwana, zile hamsa wakati zinatokea pale kwa Mkapa ulikuwa wapi? Maana wewe ndugu zako bana, mnacheza nao sana bana wewe.
Unajua kuna kipindi nilivyopigwa zile sita na wale jamaa wa Msimbazi walisema Dar City ni timu fulani hivi ya kigenge cha wauni, bodaboda, si wauza simu.
Hivi mlicheza wapi ile mechi? Bunju.
Achana na ya Bunju kwanza, ila kwa Mkapa nilivyokula zile sita zile.
Ah, ile ya Mkapa.
Nilivyokula sita, watu walisema Dar City ni kigenge fulani, timu fulani ya wauni, wauza simu, si mafundi simu. Yaani timu fulani ambayo wakaikebei sana. Kumbe mpira ukijaa unawekwa na ukiingia kwenye mfumo wa mtu unawekwa tu. Sasa watu washachukulia kama mimi Dar City ndio kandamizwa kandamizwa tu, yani kuwekwa kwa kuna mkandaji na mkwandwaji. Kwa hiyo ni Dar City imekuwa ni sehemu ya mkwandwaji. Sasa yule mkandaji naye kakandwa, ndo tatizo likaanzia pale.
Bana, umezipata taarifa ya mzee wa Pira Samba Roketo kwamba bye bye, lakini pia kocha viungo bye bye.
Yeah.
Nadhani ni uamuzi sahihi wa kwa timu au zile hamsa ndo zimesababisha watu watimuliwa?
Unajua mtenda utendewa, na wanasema malipo yapo hapa hapa duniani. Ukimfanyia mwenzio kitendo cha fedhea, basi ujue na ipo siku utafedheka, kwa sababu Mwenyezi Mungu humpaisha mtakaye na humfedhesha mtakaye. Unaweza ukamfedhesha mtu, lakini kwa Mwenyezi Mungu bado ana daraja lake. Kwa hiyo hiki kitendo cha wao kumfukuza kipa kocha, kwa kocha mimi kiukweli sijaona kosa lake.
Eh?
Na hata vile vile kuna watu walikuwa wanamlaumu Manula. Manula sio kosa lake.
Kocha anakosa kumbe?
Kosa ni nini sasa? Kufungwa na Simba?
Na kufungwa na Yanga.
Kufungwa na Yanga ndio kosa? Kwa sababu kuna vitu vingine tuangalie, basi sawa. Si ndio? Basi sawa. Al Ahly wamemfukuza kocha kwa sababu ya nani? Ya Simba. Sio walimfukuza kocha wao kwa sababu ya Simba kudraw naye mechi kama mbili zile na Simba. Wameona kama ni kwa nani? Basi na wao wamemfukuza kocha kwa sababu ya nini? Ya Yanga. Sasa mpira upo hivyo, kuna wakati mwingine lazima tuwe na subira. Subira ndo kila kitu katika maisha haya. Alafu kingine, hizi siasa siasa nazo hizi za kwenye huu mpira wa kibongobongo, kuna wakati wapewe watu nafasi wafanye mambo wanayoyaweza. Watu walikuwa wanamsifia sana Robertinho kwamba Robertinho ndo mkandaji mzuri wa Yanga, kwamba ana nafasi nzuri na ana bahati ya kuwakanda Yanga. Lakini sasa leo hii mimi mwenyewe nimeshangaa, unajua. Nimeshangaa kwamba ule mwamba kaondoka. Sasa sijajua kosa lake lilianzia labda Tanga.
Kwani wewe unavyoona shida iko wapi kwa kikosi cha Simba? Ni kocha, wachezaji wenyewe.
Nisikilize mimi unajua mimi naitwa mimi ni semaji.
Eh.
Na semaji huwa linasema ukweli. Nakumbuka mara mwisho Tuzo alikuja kufanya interview na mimi, na wewe mwenyewe ulikuwepo.
Eh, nakumbuka.
Kuna kitu aliniuliza kwenye mchezo wetu baina ya sisi na Simba kwenye zile 5-1. Ushanisoma? Mimi niliongea ukweli. Tatizo kuna watu mtandaoni kazi yao kutukana tu. Kazi yao wao kusifia hata kama kitu kimekaa vibaya ukisema, yani tupo katika dunia ambayo ukweli hautakiwi. Watu wanataka uongo. Yaani msifie mtu, msifie mtu, mwisho wa siku ndo yale. Wangesoma comment. Wangesoma comment kazile. Kuna watu wengine wameongea kebei, wametukana, lakini mimi kuna kitu nilikiongea. Simba kule mazoezini kwao kenda kucheza nao. Yaani hata refa ni wa kwao, maji watakupa.
Eh. Eh.
Na nielewa, yani pale huduma zote utapewa.
Hii exclusive huyu ujue.
Ushene, mabarafu utapewa. Umenielewa vizuri? Lakini na refa nayo wa kwao, wa kushoto wa kulia wote wa kwao. Kicho ndo kitu ambacho kinakuja kukosi kwa wale wachezaji. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mazoezini hao anabebwa. Na mimi nilisema shida ni kutoka kwa wachezaji wenyewe, sio kosa la Robertinho bwana.
Kumbe shida ni kutoka
Wale wote professional player bwana, wanalipwa hela nyingi. Wewe sasa kunitania mimi.
akina Fabrice Ngoma.
Wote wanalipwa hela nyingi. Kuna uwezo binafsi. Kuna uwezo binafsi. Alafu kingine kwenye upande wa Simba tuseme hivi, kazi na umri.
Eh. Umri tena.
Kazi na umri. Na umri wa mpira. Umri wa mpira sio kusema eti umri wa mpira kwamba wewe una miaka 38. Umri wa mpira ni jinsi gani ulivyotumia dakika katika mchezo wako, jinsi gani ulivyocheza mechi zako.
Kuna watu pale wanahitaji kupumzika kweli.
Kama nani sasa?
Wapo wengi, mimi siwezi kumtaja mtu. Kuna watu unaona kabisa kwamba wakati mwingine mazingira yako tofauti. Alafu ukiangalia kama game ya juzi yasababisha Robertinho aondoke, ni mawasiliano baina ya mabeki wakati wao wenyewe kwa wenyewe tu.
Ukuta Yeriko kule.
Ni mfumo. Yaani sio kama wabaya, ila wameingia kwenye mfumo wa mtu. Ukiingia unakandwa. Ndugu yangu.
Wamejichomeka.
Mi bwana nilikuwa nakosaga sana la. Unajua kila siku nakandwa mimi da sita tu. Mara nimekula sita, mara nimekula tano. Naonekana kikosi fulani cha wauni. Sasa nataka niwaulize wanaonitukana mimi. Na kile nacho kikosi cha wauni.
Kwa mkicheza nao sasa hizi wakisema waombe mechi tayari.
Wale mimi wananionea, wananigongaga nyingi tu. Mimi siwezi kukataa kweli. Mimi wale kusema eti nawaweza, siwezi kuwapiga nyingi. Akitokea anaweza kunisaidia na shangilia tu. Akitokea kunisaidia, unashangilia.
Kwa ulifurahi.
Sasa mjomba,
Unune tena.
wewe mtu kila siku anakupiga wewe tu ngumi za uso, kila ukienda anakupiga tu. Sasa siku upata mbabe kwa nusu chekelee.
Sasa bwana semaje? Mnyama amesajili sana msimu ambao umepita, ametamba sana Fabrice Ngoma, Maloni, akina Onana. Kwa kikosi chao unaonaje yani walikula magarasha?
Wachezaji wazuri bwana, ila wachezaji narudia, wabadilishe mfumo huu. Mfumo wa kubebana bebana mpaka mazoezini sio mzuri.
Kwa wanabeba beba mazoezini.
Yaani kuna vitu, ngoja nikwambie kitu. Wachezaji wale wote ni wazuri, afu wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri, wanakula vizuri, maisha yao mazuri.
Wanakula vizuri.
Ukija kwenye bebe bebe wanapata mabebe wazuri. Yaani kwa kifupi, yani Tanzania unataja timu kubwa ni mbili tu bro. Nishakwambia namba 3 inajulikana. Wakatae wakubali, namba 3 ni Azam.
Ya kwanza.
Ya kwanza hizi timu mbili hizi, mmoja akikaa hapa mmoja anachina chini. Simba Yanga, Yanga Simba, ndio hivyo. Namba 3 Azamu, yani ende irudi dunia hii geuke geuke. Yani namba 3 Azamu, wanne hapa yoyote atakayejipendekeza kama ni Singida kama nani nani anakuja atachukua namba, lakini tayari namba 3 ina mtu. Ushanisoma? Yani namba 3 ina mtu. Ni sasa mimi ukiniuliza kwenye mziki. Ya sasa kwenye mziki nitakwambia tu. Kiba Diamond namba 4 na namba 3 Harmonize, yani ndo Azam FC. Yani kuna Simba kuna Yanga alafu Azam FC ndo ile Harmonize. Si tunaelewana?
Kwa nafasi ya Harmonize namba 3.
Namba 3 anajitahidi lakini mkubwa mkubwa tu. Kuna wakati mkubwa lazima umpe heshima yake.
Mpeshi make bana.
Alotangulia katangulia.
Mzee wa majeti yule.
Yani utafanya vyovyote lakini bado kwa sababu anamchukia. Ukiweka Diamond na Harmonize, atakayekwambia mimi nampenda Harmonize ujue huyo ampendi Diamond. Alikiba na Harmonize unampenda nani? Anakuambia mimi nampenda Harmonize, ujue ampendi nani? Alikiba. Kiweka watu wao watatu sehemu moja, kula zinaenda sehemu mbili nyingi. Kwamba mimi nampenda Alikiba, kuna timu Kiba, kuna timu Monde, afu wale Konde Gang ndo watoto tunawazaa sisi sasa. Hao watoto wetu sisi hao. Ndo hao kijamii. Mimi Konde Gang, mimi hao.
Yao yao.
Yeah. Kwa hiyo ni ndo kama hivyo kwenye mpira ilivyo.
Sawa sawa. Wanaenda kwenye michuano.